Unaweza ukawa si mtumiaji wa mtandao wa Facebook, ila jua tu kuna watu ambao bado wanaheshimu sana mtandao huo. Kuna hili toka kwa media personality wa nchini Kenya Toya Pauline Njoroge, ambaye yeye ameulalamikia uongozi mzima wa Facebook chini ya Mark Zuckerberg mwenyewe kutokana na kupewa adhabu ya kutokutumia ukurasa wake wa Facebook baada ya kuweka hadharani comment ya mtu aliyemwambia kwamba anapaswa kubakwa kwenye moja posti yake aliyoweka mwezi huu tarehe 12. Baada ya kurejea kwenye ukurasa huo, alitolea maelezo na malalamiko yake kuwa nilikuwa mkimya sana kwa muda kwenye ukurasa wangu, na hii ni kutokana na mtu anaitwa PS Kimto aliyecomment kwenye posti yangu ya tarehe 12 ya mwezi huu kuwa anastahili kubakwa. Nili screenshot comment ile na kuiweka hadharani kwenye page yangu kama sehemu ya malalamiko, lakini Facebook akanipa adhabu ya kutokuruhusiwa kuposti wala kucomment kwa masaa 24. Pia nikazuiliwa kwenda live kwenye page yangu wala kuweka matangazo kwa siku 30. Nilijaribu kutuma maombi ya rufaa lakini sikuzingatiwa. Swali langu kwa Mark Zuckerberg pamoja na wafanyakazi wako, je, hivi ndivyo mnavyofanya kazi? Mimi nilikuwa mhanga kwenye hili, kwa nini mnichukulie kama mtu mbaya? Huyu ni Njoroge kutokea nchini Kenya.